Wa an Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qal la'ana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama almuhallila, amemlaani mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na akilaaniwa mtu na mtume, amelaaniwa pia na Mwenyezi Mungu, amelaaniwa pia na malaika wa Mungu, amelaaniwa pia na waumini na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyelaaniwa? Almuhallila, mwanamume ambaye anakwenda kumuoa mke kwa makubaliano na aliyekuwa mume wa zamani wa mke anayekwenda kumuoa, isipokuwa talaka zimekwisha za mume wa zamani, bado anamtaka yule mke. Bwana, chako 500,000 hizi hapa, kamuoe yule bibi kwa masharti ya kwamba ukae naye wiki moja, ukae naye mwezi mmoja, ukae naye miezi miwili, kisha umuache kwa sababu ninamhitaji. Zako 500,000 hizi hapa. Akichukua 500,000 akenda akamuoa mke huyo kwa nia ya tahalili, huyo mwanamume amelaaniwa. Lakini hata akimuoa, hata akakutana naye, huyu mwanamume wa mwanzo hana haki ya kumuoa mke huyu, na hata akija akamuoa ndoa yake batil, watakuwa wanazini tu. Sijui nimeeleweka sawa eh? Itakuwa wanazini tu. Huo mtihani ulikuja katika familia yetu, si usemi sana, wenyewe wasione audio wakasema anatutangaza, lakini hivyo ndivyo ilivyo ikawa. Na familia baadhi tukagoma, lakini utakuwa na sauti gani katika jamii ya leo? Umefahamu eh? Anajifanya shehe. Jama, hakuna ndoa hapo, anajifanya shehe. Tumefahamiana? Kwa hivyo anayechukua dhamana ya kwenda kumuoa amelaaniwa. Huyu anayehalalishiwa, lengo la kuhalalishiwa huyo mke, walmuhallala lahu, na yule anayehalalishiwa huyo mke na yeye amelaaniwa. Hii ndoa ya mwanzo haramu, muoaji wake amelaaniwa, na akisha kuacha huyu anayehalalishiwa aje kumuoa, hata akimuoa ndoa batil, na yeye amelaaniwa. Si alikuwa nyumbani kwako, wazimu wa nini? Shafahamu eh? Mtume katuhusia sisi, unapotaka kufanya jambo lote fatadabbar aqibatahu. Unamwacha mtoto wa watu Biti Bakari, Biti Bakari wa kweli, unaweza kuvumilia kumkosa? Umefahamu eh? Kama hujaweza usiwe na haraka. Ikiwezekana, kama hakuna budi, nenda kwa baba mkwe, kamwambie mke wangu tumetofautiana kidogo, hebu aje akae hapa miezi miwili, huduma zote nitaleta mimi. Usiwe na haraka. Wengine wana wazimu zaidi, talaka tatu zote mbu, alafu anapita anauliza eti shehe, talaka tatu zinakubalika kwa pamoja? Wewe ulikuwa unajua hazikubaliki, ulikuja kuniulizia nini? Siwende ukarejee tu, unajua kwamba zinakubalika, ndio maana unajidai kutafuta uchochoro. Nishauliza huko kwa mashehe, wengine wamesema inakubalika, wengine wamesema haikubaliki. Sasa na mimi nataka niingie katika inayokubalika na wengine haikubaliki eh? Acha wazimu. Mungu kakupangia, acha talaka moja moja, safari utafika tu. Umefahamu? Kuweka hikma ile Mungu anajua. Una haraka ya nini? Alafu unatafuta uchochoro, zinasihi hazisihi? Kama hazisihi nenda karejee basi, unaenda kuuliza nini? Taib, muhallila na muhallala lahu wamelaaniwa na ndoa zao batil kwa nia ya kufanya muhallila eh? Ushafahamu? Ama mtu kakujia na wazimu wake, bwana we, mimi nataka ile ukanifanyie muhallila bwana, nimekwama na nini, mahali haya ninakupa bwana, nenda ukaoe. Wewe moyoni mwako ukasema mimi yule chuma kile nikakuolewe na wazimu wako, mimi unanipa mahali na kwenda kuoa yule mke wangu, sina tahalili. Umefahamu? Ukenda ukaoa ndoa sahihi, na ndoa yako endelea nayo, haina mashaka yoyote na hakufanyi lolote. Umefahamu eh?
Maana anaweza akakutisha, nitakuonyesha mimi, mwambie na mimi nitakuonyesha hivyo hivyo, ndio nakula mzigo huu. Sikuonyeshana tu.